Twende.
Tumepoa. Bana, mambo ni vipi? Mimi ni Morryk 88, mzee wa package Classic FM Radio kuanzia saa 3 mpaka saa 6 kamili usiku, Jumatatu mpaka Ijumaa. Bana, leo nimebahatika kukutana na moja kati ya washikaji ambao tulikaa nao kwenye segment ambayo inaitwa Kikombe cha Gahawa. Jamaa alitisha sana tena sana, na stori yake imekuwa ni moja kati ya stori kubwa sana ambayo imefanya vizuri sana na watu wengi sana walifuatilia. Jamaa anaitwa David bwana. Ni yule David wa Mtwara, mshikaji ambaye alipendwa na jini. Sasa baada ya kufika Ngomeni mambo yamebadilika. David sasa hivi kang'aa kama ambavyo unamuona amepoa. Yaani fresh, mambo yako safi. Bwana David, inakuwaje bwana?
Shwari blaza.
Karibu sana tena sana. Nimefurahi sana kuonana na wewe bwana.
Mimi nashukuru sana kuonana.
Uko poa lakini?
Mimi niko poa.
Bwana, wana package wanakutazama sasa hivi, una kitu gani cha kuweza kuambia? Maana mambo yamebadilika, maisha yamebadilika sasa hivi.
Mimi nachoomba Mwenyezi Mungu, nashukuru Mungu yupo, nimemwamini, umenisaidia, umenipambania vya kutosha.
Yeah? Yeah.
Yaani mtu ambaye nilikuwa kama kwenye kiroba, umeniweka kwenye tenga. Naona sehemu nyingi. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, tena nashukuru umenipambania hatua ya mwanzo mpaka mwisho.
Yeah. Yeah.
Nimekuwa kama mtoto uliyemfundisha kutembea.